Watukufu wa Islam, Sayyidina Jibril ameitwa Jibril kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo. Jibril ni malaika mtukufu mno, na Jibril ni mzuri, na Jibril hata ukimuita rais wa malaika bado unamdogesha, kwa sababu hata malaika wenzie wakiwa karibu nao ni kama status. Ni kiumbe mtukufu, ni kiumbe mzuri. Kiumbe huyu Jibril makazi yake ni chini ya arshi yake Allah, na kiumbe huyu Jibril ni muaminiwa na ni mtuiwa wa malaika wote. Kwa hiyo Jibril kumuona si kitu cha kawaida kawaida, ila atakayemuona mtizame kwa jicho jingine kabisa. Mwenyezi Mungu amemwamini kumpa wahai aletee manabii. Alimjia mzee Adam alayhi salatu wassalam mara 12, akamjia Sayyidina Idrisa mara 4, akamjia Sayyidina Nuhu mara 50, akamjia Nabii Ibrahim mara 42, akamjia Nabii Musa mara 400, na akamjia Sayyidina Isa mara 10. Lakini alipokuja kwa Mtume Muhammad alimjia mara 24,000, mara 24,000. Na mara zote 24,000 Mtume hakumuona vile alivyo ila mara mbili tu. Ujue huyu bwana kuonekana si kitu cha mchezo kabisa. Vile vitu ambavyo miongoni mwao hata yeye Allah. Wallahi, kama kuna jicho lingeweza kumuona Allah duniani lingesababisha dunia ikapata matatizo. Nabii Musa alikuwa na simu yake, mfano ile simu yake, kwa sababu yeye huwa kalimullah, alikuwa na uwezo wa kumpigia Mwenyezi Mungu akaongea. Unajua, na wewe ukiongea na mpenzi wako kuna mambo unaongeza ongeza, tumie basi picha yako, lini tutaonana, ili alilidai sana Nabii Allah Musa, ya Rabbi, tunaongea sasa, lini nikuone? Atamani kuona. So ukasikia inna Allaha jamilun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, ameumba vitu vizuri, na sisi wenyewe binadamu ni alama ya kuwepo Allah. Walakad karramna bani adama, Allah anasema tumemheshimu, tumemkirimu mwanadamu. Yani pigia mstari, wallahi si tumekirimiwa sana. Ikramu ya mwanzo, heshima ya mwanzo tuliopewa, yani sura zetu za pekee yetu nzuri. Sijui Allah tumpe nini Waislamu, kwa sababu kiumbe mwanadamu anasema katika viumbe tulivyoviumba yeye tumempa fadhila kubwa. Kwanza tumemkirimu binadamu, baada ya kumkirimu tukampa wahamalnahum fil barri wal bahr, tukampa transport, usafiri wa bara na baharini. Nirudi nyuma tena hapa, tumemkirimu binadamu kweli, takrima ya sura, takrima ya sura zetu. Yani sisi ni wazuri pengine kuliko malaika, sisi ni wazuri kuliko majini, sisi ni wazuri kuliko wadudu, sisi ni wazuri kuliko ndege. Hata mtu akikwambia we kuku we, unaweza hata ukarusha ngumi, kwa sababu hawezi kukumathilisha na kuku wala nyani. Kwa hiyo sisi bwana tumekirimiwa, tumeheshimiwa, tukubali hivyo. Usijiheshimu mwenyewe, lakini Mungu kakuheshimu, kakukirimu. Na mtu akiwa hakukirimu, hakupi heshima, lazima udili naye. Sisi ni kurama, sisi ni watukufu, yani utake ustake. Ndio maana malaika walipinga, atajalu fiha man yufsidu fiha. So Mungu alisema inni, mimi nataka Mola wenu nimweke khalifa, nimweke mtawala. Kwa hiyo kukirimiwa kwa mwanzo, kila kitu duniani kimeumbwa kwa sababu ya mwanadamu. Jua Kwa sababu yako, mvua kwa sababu yako, mimea kwa sababu yako, wanyama tunawachinja wote ni kwa sababu yetu. Sisi hatujaumbwa kwa yoyote yule, hatujaumbwa kwa sababu ya kumsaidia jini, lakini vitu vyote li khidmatil insan. Angalia ubora wa binadamu, walaqad karramna bani adam, tumekirimiwa sisi. Ama sisi kwa nini tumekirimiwa mno? Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Allah. Viumbe vitutumikie sisi na sisi ndo mabosi wake, lakini sisi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa amana, kwa sababu tumepewa dini, kwa sababu tumepewa kitabu, tumepewa mwongozo, tumepewa Qur'an. Hii amana anasema tulitaka kuiweka katika mbingu na ardhi na majabali, vikakataa, vikaogopa. Lakini hii amana akaibeba mwanadamu, amana ya dini. Lakini bahati mbaya akawa ni mjinga, anaidhulumu nafsi yake, hajui uzito wa kile alichokibeba. Kwa hiyo tumemkirimu na tukampa usafiri wa bara na baharini. Tena Allah asema wahamalnahum, tumembeba. Na kweli tumebebwa mabana, kwa sababu ukipiga mahesabu ndege mpaka inapaa, wallahi imebebwa. Wewe uliotengeneza ndege ukifika pale ukijiachia unadondoka unakufa. Ile ndege nini kinatokea mpaka ibebe makontena, magari, watu 200, 300 na haidondoki? Imebebwa. Ndio maana akiamua kuiachia zinatokea sababu tu, injini ilizima ikateremka. Na meli hivyo hivyo, bara na baharini pia ile meli imebebwa na Allah. Akiiachia ndio sikia uzito umezidi. Kila siku inakwenda Zanzibar inarudi, leo kwa nini imezama? Hakuna sababu, ameachia tu. Yani ataka sababu tu. Wewe unasema mzungu hatari, hakuna cha mzungu, anataka sababu tu ili kitu kiwe na kikawa. Lakini mbali ya yote, warazaqnahum min at-tayyibat, tukamruzuku vile vitu vitamu vitamu. Yani sisi tumeruzukiwa vitu vizuri. Jini muumini mcha Mungu na peponi atakwenda. Jini muumini, wallahi chakula chake kinyesi kikavu cha wanyama au mifupa. Ule mfupa wewe ushakula nyama zishaisha, ushatupa, yeye ndo anakula, ndo chakula chake. Kina utamu gani hiki? Ama malaika ndo hawali kabisa, ndo maana pepo haiwahusu. Waende peponi kufanya nini malaika? Na ibada wanazozifanya hazina relax kama mimi na wewe. Angalia, umekaa kidogo unasikiliza khutba, baadaye unasimama kidogo unasali, na sikuambii usimame kiamu tu, baadaye rukuu kidogo, angalau itidali kidogo, sujudu kidogo, tena sujudu ikizidi na wewe unasema hii ndio ile sijida ya Mtume nini, mbona umetuweka sana katika sijida? Malaika ndugu zangu, ninavyosema sasa, malaika anaingia Baitul Maamur, hatoki mpaka kiyama, alafu swala yake kasimama tu, hakuna hata kurukuu, yani ndio starehe yake, na hakuna mshahara kwamba wakimaliza atakwenda peponi, ni ile kuridhiwa na Allah tu. Muda wote hawapumziki katika kutenda ibada. Kwa hiyo binadamu yeye amepewa vizuri vizuri, amefadhilishwa, na ndio maana peponi atapewa vizuri vingi sana.